Imekusanya ilmu ambayo kwamba imehusishwa kwa Mwenyezi Mungu peke yake, au Mwenyezi Mungu ameihusisha kwake yeye peke yake. Fala ya'lamu ahadun ma fi ghadin illa Allah, hakuna mtu yoyote, mwanadamu yoyote anayejua kitakachofanyika kesho isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha indahu ilmu saa. Aya inasema hakika Mwenyezi Mungu kwake yeye kuna elimu ya siku ya mwisho, elimu ya kiyama. Mwenyezi Mungu anajua. Allah subhanahu wa ta'ala anajua kiyama ni lini, lakini hakuna mwingine yeyote anayejua kiyama ni lini. Hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam elimu hii hakufunuliwa, pamoja na kuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alifunuliwa baadhi ya mambo ya ghaibu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuna baadhi ya mambo ya ghaibu alifunuliwa. Mfano, kama sikosei, katika Ghazwa Rum ama Ghazwa Tabuk, walipoenda kupigana, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakwenda katika hizo vita, lakini bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anawaambia masahaba waliobaki nao Madina, fulani atakufa na fulani atakufa na fulani atakufa. Ni ilmu ghaib hiyo. Kisha akasema bendera itashikwa na Asadullah ambaye kwamba ni Khalid bin Walid. Hawa watauliwa na huyu atauliwa na huyu atauliwa, na hawa wote ni wenye kubeba bendera. Yani wewe ukiuliwa bendera itashikwa na huyu. Kisha akasema bendera itashikwa na Asadullah ambaye kwamba ni Khalid bin Walid, na hapo ndio ukapatikana ushindi. Kwa hiyo hiyo ni ilmu al-ghaib. Mtume yuko Madina, lakini anawaambia masahaba kunaendelea hivi na hivi na hivi, kana kwamba vile leo hii kitu kinafanyika Amerika live kwenye TV, kwenye TikTok tunaangalia live. Sawa? Na kana hivyo hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaonesha masahaba wake vita ama akiwaelezea ikiwa live. Kwa hivyo hiyo ni ilmu al-ghaib ambayo kwamba Mwenyezi Mungu alimfungulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inna Allaha indahu ilmu saa. Mwenyezi Mungu peke yake yeye ndiye anajua elimu au siku ya kiyama, hakuna mwingine anayejua. Wa yunazzilu al-ghaitha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye ambaye kwamba anateremsha mvua. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye anajua mvua itanyesha lini Kitengela na mvua lini itanyesha Nairobi na siku gani mvua itanyesha Mombasa. Hiyo ni elimu ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ameificha, hakuna anayejua. Hiyo ni elimu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameificha. Pamoja na kuwa kuna wenye kutabiri hali ya hewa leo kutanyesha hali fulani, lakini utapata siku nyingine wamefeli. Kwa nini wafeli? Kwa sababu bahatisha tu, tukiona hii na hii na hii, hapo kuna uwezekano mvua ikashuka. Kwa hiyo wao bahatisha, hawana uhakika. Wenye uhakika nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndio kuna siku nyingine watasema Kitengela kutanyesha na hakunyesha, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye wayunazzilu al-ghaith. Yeye Mwenyezi Mungu peke yake ndiye anateremsha mvua na yeye ndiye anajua mvua siku gani itashuka. Wa ya'lamu ma fil arham. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa ya'lamu ma fil arham, yeye ndiye anayejua kiliomo ndani ya uzao wa mwanamke au ndani ya uzao wa mwanaume. Kwa hivyo kule kwenye uzao kule hakuna anayejua elimu ya pale, ufahamu wa pale uko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anajua fulani ako na mayai mangapi na mayai mangapi yataleta watoto na mayai mangapi yataharibika. Hiyo ni elimu iko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sisi wanadamu hatuna elimu nayo. Lakini utaona watu siku hizi wakiwa hamila wanaelekea ila almustashfa, watu wa mama wakiwa wajawazito wanaenda hospitali.
Wakapimwa, ikapigwa skani, ukaambia wewe utazaa mtoto wa kiume, wewe utazaa mtoto wa kike. Ile sawa sawa na wewe umeona mawingu ukasema kutanyesha. Sisi ndio utaona mawingu, ukisema kutanyesha umejua ghaibu. Wewe mbona huwezi kusema pale mimba mwezi wa kwanza, wao wanapima mwezi wa kwanza, anajua mimba imeingia. Hapo sasa tuambie mtoto wa kiume wa kike, mmoja wawili, ndio tutajua mnajua ghaibu. Lakini unaangalia wakati unaona mawingu yashatanda. Kwa hivyo kila mtu mawingu anaona kwamba haya kuna mawingu sasa hivi, anytime kutanyesha. Kwa hivyo utasikia watu wasema kuna mvua kali sasa hivi itashuka. Na mara nyingine Mwenyezi Mungu akaipitisha ile mvua hata isinyeshe. Kwa hiyo wao wanapiga skani wakati mtoto ashakamilika. Mtoto ashakamilika, ashakuwa kila kitu, bado tu si kwa kuzaliwa. Hebu angalia zile skani zinapigwa ikiwa kuanzia mwezi wa 6, wa 7, wa 8, huko ndo maskani zinapigwa. Hawapigi skani mwezi wa 5. Na wakipiga skani mwezi wa 5 hawakupi answer. Hawawezi kujua ni nini kinachoendelea pale ndani ya tumbo. Lakini mwezi wa 6 mtoto ashakamilika. Kwa hivyo wao wapiga skani wanaona kile kiliomo ndani ni nini. Lakini hapa nyuma hawawezi. Wamchukue mwanaume wapige skani, wamchunguze, waseme wewe utazaa watoto watano. Mayai yako ni 20, 15 itaharibika, watano utazaa. Katika mayai matano wawili wanawake, mmoja bwana, watatu wanaume. Hawezi. Kwa hiyo ni ilmu al-ghaib. Hakuna anayejua isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala.